Nagasuli omunyoro kuwa Hamza Rwenda Prince mwene Bereke. Bereke naliande sanga sinyi saa zine.
Na maana darandi koko ku ntaganzibwa ndesire koko kuba munganga baha mubumbano.
DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, Miski ya Roho, unachomokaje? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji mpendelevu wa channel yetu hii ya Upanga wa Radi Online TV, vile vile na kwenye DUG TV1 Miski ya Roho, tunavuma kwa kasi. Mimi mpasha habari wako mwenyewe ananifahamu kwa jina la Ishaka Twaha almaarufu Upanga wa Radi, na leo niko katika uwanja wa hospitali kuu ya taifa katika jimbo la Kivu Kusini ambayo ipo katika mji wa Bukavu. Ni nini kinajiri hapa katika siku hii ya leo? Ni habari ambayo imetukia tariki 3 mwezi wa 12 mwaka 2025. Habari ambayo inasisimua moyo wako na kukupa huzuni tena yenye kukupa imani. Hapa nazungumzia tukio ambalo limemkuta imamu wetu Sheikh Hamza kutoka katika maeneo ya msikiti wa Lubona, ambaye taharuki inaonyesha kwamba alipigwa risasi vile vile na kufuatishwa na mapanga juu yake ili kwamba kuweza kuimaliza maisha yake. Lakini tukumbuke kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaba muajalan, haiwezi ikafa nafsi yoyote isipokuwa kwa amri yake Mwenyezi Mungu, kutokana na muda na wakati na ajali ambayo Mwenyezi Mungu amepangia. Binadamu anaweza akapangilia kumalizia maisha, lakini kile ambacho anachotumia kama si mpango ambao Mungu ameutarajia, basi ile kwamba hatofanikiwa katika kile alichokusudia kwako. Kwa hiyo nataka niingie ndani ili nikuoneshe mazungumzo mwanzo mpaka mwisho na umfahamu shekhe yule ambaye amepigwa risasi na mapanga juu yake, lakini bado yupo mzima. Usipoamini ya Musa utastaajabu ya Firauni. Kwa hiyo tuingie ndani ili upate kuona kile ambacho kimetokea kwake.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole kwanza na mtihani.
Alhamdulillah, tayari kabisa nimeshapoa.
Naam, tunasikia kwamba umepata matatizo na tatizo lako linashangaza umma kusikia kwamba ni binadamu ambaye amepigwa risasi maeneo ambayo si ya kufanya mtu kuishi, lakini bado tunakuona upo hai. Tuambie kulikoni?
Alhamdulillah, nipata mtihani. Ilikuwa ni siku ya tatu kama juzi, yani tayari wiki moja na siku nne hizi. Ilikuwa ni hata nilikuwa nyumbani tu nataka kulala mida ya masaa 2 za usiku, akaja mtu anaingia ndani, kuingia ndani, subhanallah, alikuwa na bunduki akaachilia risasi, ingeniingia kwenye tumbo, nikasogea, nikachukua bunduki hiyo kwa haraka haraka kusudi ni mkazi kukaza bunduki, nikamshinda nguvu, alhamdulillah, nikamtupa chini bunduki yake, nikachukua safe ile nikate mimi mwenyewe. Kuchukua safe, akachukua charger akaichomoa, kuichomoa sometime nikakimbia kwenye chumba kingine cha nyuma. Alafu wengine wanne wakaingia ndani ya chumba changu, akamkuta mke wangu ambaye tuko naye hapa, wakapenda wamuleta pesa, ulikuwa unapokea vitu wewe unatumika na MONUSCO, unatumika na Waislamu mashaka mjini Bukavu, nyumba yako ni nzuri ya kifahari, tupatie pesa. Kiwango akasema pesa ziko nyumbani ndogo, wakakabidhi pesa. Walipopata hizo pesa zote wakakuya tena mara ya pili ili wanipige waniue. Walikuja nilipotoka ndani kwa nilikuwa najificha, wakaja na mipanga, bunduki ikiingia kwenye kichwa changu hapa, kuingia kwenye kichwa kweli, wakaachilia risasi likapita juu sana, alikuingia kwenye kichwa. Sababu nilikuwa ni mrefu, yule alikuwa ni kama ni fupi kuliko mimi. Alhamdulillah, kutoka kukimbia nje wakanipiga mpanga upande wa pili, kutoka nje wakanipiga risasi ya kwanza, risasi ya pili kwenye mguu, ndio nikawa naanguka, nikaanza lalamika. Sometimes sikulia sana, nikawa naweka subra kwenye moyo wangu kunyamaza ili wasijue kuwa mimi niko hai. Wakanigusa kwenye moyo wakasema huyu ameshafariki tayari. Sasa nifariki, mwingine anagusa kwenye kichwa. Alipogusa kwenye macho langu kaangalia, nikawa tu kama mimi nimekufa kabisa. Nikawa tu nafaa hivi. So nimesoma system za sakratul mauti zote nimezisoma, alhamdulillah.
Sasa ikawa wanatoka kuingia pembeni kwa jirani yangu ambaye yuko na duka kubwa, wakaanza kupiga milango, kubomoa makufuli, kubomoa vitu vingi, madirisha, lakini hawakufanyikiwa kuingia na kufuli kwa inabomoka na dirisha. Walishuka chini ya santre wakaiba vingine vitu. Mwingine kijana anaitwa Rushenge ambaye ni wa huko kwetu Lubona. Walipomaliza hivyo watu walilalamika kweli, watu wa Lubona wote walilamuka, zaidi ya watu 300 kulamuka na majiwe mingi. Ndio wale watu majambazi wakaanza shuka, wakaanza kimbia. Niko naona kisi wanashuka sehemu ya nyumba yangu chini, wanashuka wanashuka wanashuka, nikahesabu 13. Hesabu 13 nikasema walikuwa ni wengi kweli, lakini mmoja akakuja kwa utaratibu akakaa kimya. Sasa alikuja nilikuwa na anashuka naenda, wakaenda 14. Waliposhuka hivyo kule kule waliomba walishuka, walifanya majanga, waliua mtu, walipiga watu masasi huko quartier zingine ambao ni kuvuka mtoni kuingia katika kijiji kingine. Alhamdulillah mpaka hivi niko watu walikuja kunichukua pale, mdogo wangu alikuja kuangalia na angalia akasema imamu amekufa, kulalamika sana. Kama mimi nikamwambia wewe uite watu majirani waje waseme wanishushe kwenye kituo cha afya. Majirani walikuja wengi kuninyanyua. Mke wangu alikuja kwa mara ya pili kwa ajili ya kuangalia kulalamika, lakini nikakuwa kama vile nimekufa tu. Kwa kama nimekufa wakanishusha kuweka kwenye kituo cha afya. Kuna mganga mmoja Michelle yuko anatumika kwa mwana Malambo ambaye ni mtoto wake, ndio aliweka yani kutunza kwa mara ya kwanza. Wakanifunga, alafu mwenye pigipigi wawili wakaja kufika kwenye pigipigi wakachukua mablanketi wakanifunga mguu, wakakokota juu, mguu ulikuwa umekatika wote. Fika hospitalini nikalia, nikamwambia wale waganga. Alafu ilikuwa ni hospitali za wa Mansere, wakasema huyu kijana mbona anapanaka damu hapa kwa hiyo hospitali? Kwa nini mnamfikia hivi? Njoo kwanza niliwafasiria hivi hivi nilivyo, sababu kichwa changu kilikuwa hakina alkoholi yoyote. Nikawafasiria, wakanifunga mguu. Dokta akaja ambaye alikuwa pale, nikamwambia na tafadhali mguu usikatwe, unitunze kwa gharama yoyote, hata ninunulishe chochote katika eneo la Walungu la msikiti, afadhali nipone. Na kamati ya Bukavu ifanye harakati, mahususi baraza la wazee na Waislamu wote wakajitolea kwa ajili ya Allah, na alhamdulillah mpaka hivi wakanitransfere kwa hospitali ya mji wa Bukavu. Nilifaa gharama ya kulipa pesa dola 256. Najua nikafikia mpaka hapa alhamdulillah, kupitia ambulance na hizo dawa walitumikisha za usiku, waliongezea damu watu wanne na watano, ndio walikuwa damu kwenye gari. Mpaka hivi niko hospitalini hapa mjini Bukavu.
Naam, na hilo tukio nasema lilitokea mida ya saa ngapi?
Ilikuwa mida ya saa 2 za usiku dakika 13.
Naam, baada ya hapo nini ambacho familia yako ambayo ilichukua kama dhamana baada ya kuona tukio linatokea?
Familia ilichukua dhamana ya kwanza. Unajua mimi mwenyewe niko kule kwa majukumu ya kazi, familia mahususi yote iko hapa mjini Bukavu. Majirani, jamaa wengine wa familia walikuwa wako pale. Kuna kijana mmoja ambaye alijitolea kwenye familia auawe hata nyumbani, lakini hawakumuua, wakasema mpaka wananihitaji mimi ili nikifariki wafanye mambo yao pale. Walikuwa nafikiria niko na bunduki ndani, niko na pesa nyingi za wale, sababu natumika na viongozi wa MONUSCO, ndio ilikuwa ni mtihani kwangu.
Naam. Pole sana Sheikh wetu, na Allah azidi kupatia maisha marefu kuona mpaka hapo unapumua. Lakini kuna watu ambao umewataja kwamba walikuwa ni msaada kwako kukushughulikia mpaka kuleta hospitalini. Hawa watu unawaambia nini?
Watu ambao walinishughulikia sana ni majirani mahususi number 1. Wengine walikuwa ni waganga walikuwa kwenye hospitali, vituo vya afya vidogo, kituo cha afya kikubwa cha Muungano na mpaka kupita kituo cha afya hapa mjini Bukavu. Na kuna wengine ambao niko ndani ya hospitali tu, niliona namba yangu ya simu anaweka kwenye kundi letu la Ntangazi bwa Lubona, wala nitumia pesa, ule wanatumia pesa dola hata 2, 3, 4, dola 10, dola ya 50, na kuna baadhi ambao walituma dola 100. Yani wote nawashukuru sana katika kijiji chetu cha Lubona, ndio hivyo kabisa.
Naam, na hapa mjini Bukavu viongozi wa Kiislamu ambao watakuwa labda walipata taharuki au na wenyewe hawajapata taharuki, nao unawaambia nini?
Mjini Bukavu viongozi ambao walipata taharuki nimeshaona baadhi ya viongozi wawili. Sasa kuna wengine wanataraji kufika leo Jumapili. Baraza la wazee limeahidi kufika leo Jumapili, na kuna viongozi wengine kama vile huko Garale, Muleze naye amesema kama atafika leo. Mbona wengine wako wanasema wanajipanga kuja.
Naam, inshallah nadhani mtazamaji wangu tunaye shekhe wetu ambaye hapa unamwangalia amepitia majanga makubwa, lakini wacha nimuulize maswali mawili niachane naye kutokana na hizi kovu mbili naziona, moja kwenye mguu na moja kwenye kichwa. Nilikuwa nataka utuambie ni ya mguuni ndio ambao umepigwa panga na kwenye kichwa ndio ya risasi ama ni aje?
Kwenye kichwa ilikuwa risasi lakini ikapita juu, ilikuwa ni moto nimesikia ilitoka kabisa kwenye bunduki. Ya pili ikawa ni panga. Hasa kwenye mguu ndio ilikuwa ni masasi mawili. Yaani waliniachilia masasi manne, alhamdulillah, mawili ndio ikapiga kwenye mwili, mguu, lakini moja kwenye kichwa ilikuwa linapasua sehemu ya ngozi juu. Sasa nilikuwa nimenyolewa. Hasa lingine la muhimu sana ambalo nimelisahau ni kusema tu group Lantanganzibwa Lubona ambao walijikoncentre kunitumia pesa, basi namba yangu ya simu itakuwa iko pale pale ile 09 09 79 01 36 09, 09 79 01 36 09. Atakayepata video hii, sababu leo ni siku ya mwisho ya kuweka michango, kesho itakuwa ni majukumu mengine ndani ya kikundi chetu cha kijiji. Njoo hivyo.
Naam, inshallah nadhani mtazamaji wetu umesikia namba ya Sheikh wetu ambaye alipitia majanga makubwa. Ni juu yako kuweza kumuunga mkono katika hili ambalo limepitia kwake na yametokea leo, pengine na huko kwako kesho yatakuwepo. Lakini inatufundisha kwamba tuishi kwa tahadhari katika nchi yetu hii na tujiepushe sana na wajambazi, na ikiwa labda inaweza kukutokea, basi jua kwamba watu wa karibu ni wale majirani wako, ndugu zako ambao watakupambana kwa ajili ya kuweza kufikisha maeneo ya hospitali. Ndio maana ufanya wema kwa ajili ya kuwekeza akiba. Wema ni akiba. Unapokuwa unamsaidia mtu, kesho na wewe litakukuta, anaweza kukusaidia. Naam, Sheikh wangu, neno lako la mwisho unatuambiaje basi?
Na neno langu la mwisho nasema kushukuru tu wale ndugu zangu wa kijiji cha Lubona na wale ambao wote walijitolea. Shukrani ya kwanza ilikuwa ni alhamdulillah, kusema na mshukuru Mungu kwa Kiarabu sa, na wengine wote waliojitolea. Kuna mtu ambaye alijitolea hakutusha hata dola 100 kusema nijisaidie nazo juu ya matibabu. Yani ikachukua kwenye matibabu ambayo niliwahi kupata mwanzo. Mwingine akasema wachukue mchango kwa sababu ya ambulance. Yani ni kuwashukuru wote kabisa. Sitataja jina la mtu, lakini bila kusahau kiongozi wa grupe letu la groupement Alobona aliwasili humo hospitalini jana, alifika hapa na akawa kabisa anasaidia pia. Nilipofika eneo la Mshweshwe ilikuwa ni mtihani, mtu alisasa hawezi akapita, lakini kufuatana na communauté walimpigia administrateur mwiko mu territoire ya AFC M23, akasema ule ni mkani wa dini muache apite, na alhamdulillah nikasema naye kama angekuwa ni mtu mbaya zaidi basi angezuia, lakini yote Mwenyezi Mungu alipe kila yule ambaye alichanga na yule ambaye ana roho mzuri kwangu. Nawashukuru sana ndugu zangu wa kijiji cha Lubona na hasa mahsusi mashekhe wote. Mwenyezi Mungu anatuhusia ya kuwa kule nafsi zaikatul maut, kila nafsi itaonja kifo.
Naam.
Na hata nikifariki nisipofariki alhamdulillah. Lakini watu wengi wanashangaa mguu, je, umeshakatwa? Mesaje ziko nyingi. Bo labda utaonesha eneo la mguu na kuonyesha kuwa alhamdulillah niko tayari kuvumilia mateso, na waganga wanasema wenyewe watapiganisha kwa hali yoyote ili Mwenyezi Mungu alete nusra. Nashukuru sana. Ndesireko ni olioku benore bube elubona ntanganzibwa amuzinda abagishi nagasuli omunyiro kuwa mzarwenda Prince mwene Bereke Bereke naliande sanga sinsa zine. Nandiro kunga wakapata olufranga lokuntabaza ngera nko kunchile mu mwa munganga anachihanga naluhe analuye koma bene bihama bana lwandiko mwikaye no siku najayo mashina ndubone koko mukasinga lya rundera no Bukavu koko.
Na ninkanina wa Prince Amuza Marie Jeanne Mukabereke mvuzire omunkwa Nyagasani agira okubona Prince akizine. Na maana dara ndi koko kuntaganzibwa. Ndesere koko kuba munganga baha mubumbano banyumvage okumwisa hano hopitale Croix Rouge koko bwenene mugishwe. Mulame muhime mukahimanga siboshi bamushimbira abashomanyi.
Naam, ndugu yangu mtazamaji, kama nilivyokuhabaria matokeo mwanzo mpaka mwisho, na hivi nimefika kwenye ukomo wa kipindi chetu kia siku hii ya leo. Kama ulivyosikia matokeo ambayo yamemkuta Sheikh wetu, labda tu nikuombe kuweza kushare na kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Upanga wa Radi Online TV pamoja na DUG TV1 ili kuweza kuhakikisha ujumbe huu unafika kwa walioko mbali ambao wanaweza wakastaajabia kuona tokeo hili limemtokea mtu wa kawaida, mtu binadamu. Na yote haya ni kwa makadara yake Mwenyezi Mungu ambaye amejalia Sheikh, kutokana na maelezo tunayoyafuata mwanzo mpaka mwisho, tunaona kwamba ni miujiza yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kaa na matumaini kumtegemea Mwenyezi Mungu, utapitia majanga makubwa na Mungu atakufanya kufaulu katika maisha yako.
Usione anayekuhusudu kwamba nakumalizia maisha, lakini kuna kitu ambacho Mungu anakuandaa kwacho. Kwa hiyo bonyeza subscribe, bonyeza like yako, weka comment yako kwa ajili ya kuombea ndugu yetu dua. Vile vile jipe moyo kuambia Mungu kwamba yuko pamoja na wewe. Sema inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, maana atakukinga, atakulinda na atakuhifadhi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.